Info Channel. Subscribe now.
Awali story ilikuwa je, Yanga wataweza kumbakiza Aziz Ki katika kikosi chao kwa msimu wa 2024 2025? Wamelifanikisha hilo jana baada ya Aziz Ki kuzungumza na kuweza kusema kwamba bado yupo sana katika klabu ya Young Africans. Sasa baada ya Aziz Ki kusaini mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Young African, ambapo ataendelea kuitumikia klabu hiyo katika msimu unaokuja 2024 2025. Maswali mengi yamekuwa ni je, Gamondi, kocha Gamondi ataweza vipi kuwatumia wote hawa watatu katika mfumo wake? Jana tuweza kuzungumza na Gamondi na aliweza kuzungumza mengi sana walipokuwa wakifanya mazoezi pale Coco Beach, na akasema ya kwamba yeye yupo tayari kumtumia mchezaji yeyote yule atakayejituma kiwanjani na sio kuangalia majina yao. Of course ukitizama kwa undani zaidi wachezaji hao wote wana majina. Ukimzungumzia Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye tayari ameshajitengenezea ufalme wake katika klabu ya Yanga, lakini pia ukimzungumzia Azizi ni top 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 ambaye sasa hivi kwa vilabu vyetu vya Afrika mchezaji anayezungumzwa kwa ukubwa zaidi. Lakini pia Clatous Chota Chama amejitengenezea ufalme wake katika ligi ya NBC kwa muda mrefu sana. Sasa anahamia Young African. Swali hilo baada ya kumuuliza Gamondi alijibu na kusema kwamba atakuwa tayari kumtumia mchezaji yule atakayejituma kiwanjani na sio kuangalia majina. Hayo ndiyo majibu ambayo aliyatoa. Na wewe pia unaweza ukatudrop comment yako hapo ukatuambia, je, hii miamba yote mitatu ambao kwa sasa hivi watu wameipa jina inaitwa APC, yani APC tukimaanisha Aziz Ki, P ile inasimama kwa niaba ya Pacome Zouzoua, lakini C ni Clatous Chota Chama. Drop comment yako hapo tuambie, je, unaona hii miamba itaweza kupata nafasi kwa wakati mmoja yote ikiwa katika klabu hiyo ya Young African, ama kuna mmoja atakuwa anaingia mwingine anatoka na vitu vingine kama hivyo? Drop a comment hapo. Hii ni Gangana Info Channel na mimi jina langu ni Steven Anton, mwanaspoti ambaye nakuwa nakupitisha kwenye sports nyingi sana ambazo zinatokea na zinazoendelea, na nikukumbushe tu kwamba ligi inakaribia kuanza, so kuna vitu vingi sana utakuwa unavipata hapa hapa ndani ya Gangana Info Channel. Jina langu ni Steven Anton, ndivyo utakavyoweza kunipata katika mtandao wangu wa Instagram pamoja na Facebook. X bado sijafungua. So hivyo tu, subscribe, share, like na kucomment kwa ajili ya habari nyingi ambazo zinakuwa zinatoka hapa hapa ndani ya Gangana Info Channel. Producer wangu anaitwa Jackson Jembele. Until next time.